Bwana ni aje, ni aje, ni aje. So mimi nizidi tu kuwashukuru kwa kila mtu yoyote yule ambaye anaangalia video hii kwa sasa hivi. Ukiwa unaangalia hii video, yani unamaanisha vitu vingi sana kwangu. Nazidi tu kuwaambia shukrani sana kwa wanangu wote. Nimeona komenti zenu mkiniomba nini namba zangu na email yangu, au sio? So endelea kufuatilia hii video hadi mwisho ili uangalie jinsi gani ukija Marekani na kuwaje maisha Marekani ya kodi, vitu kama hivyo, au sio bana? Ndo habari ya leo kwa wale wanangu bana. Mimi bana nimeona kwanza, nianze na hili kwanza. Nimeona comment zenu, nimeziona watu wote, kila mtu ambaye ananiomba namba yangu nimeona kwenye ma comments, ila sikuweza, nilikuwa sina muda wa kufanyaje wa kujibu, ila nimeona niweke video nyingine ili nijibu kila mtu yeyote yule ambaye ana swali. So habari ya leo ni kuhusiana Marekani pakoje, au sio bana? Marekani pakoje, ukija Marekani inakuaje, lugha inakuaje, kupata kazi inakuaje? Nafikiri niliposti video hapo nyuma kama siku 4 zilizopita, lakini hiyo video haijaenda. Wanangu yaani hamjaangalia video kabisa. Sijui wanangu mkoje. Mimi tu kuambia endeleeni kupost, kushare video wanangu, ili niwe napata nguvu za kuposti video kila wiki. Unajua mkiangalia video ndio inakuwa inanisaidia mimi sana. Mimi naposti video nyingi sana. So nikiwa na posti video alafu nakuta tu watu wawili ndio wanaangalia, inakuwa naona hadi mimi mwenyewe nachoka vile, au sio bana? So nizidi kuambia share kwa rafiki yako, share kwa ndugu yako. Ndio hivyo. Tuende na habari. So habari ya leo ni kuhusiana lugha. Unajuaje lugha Marekani? Marekani kwa sisi vijana ambao tuna umri mdogo sana ni rahisi, yani ni rahisi sana sisi kujua Kiingereza. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunatembea, tunaenda shuleni, tunaenda kazini. Huko shuleni uongee Kiswahili, huko shuleni uongee Kifaransa, uongee Kikenya, uongee Kirundi, unaongea nini? Ni Kiingereza, au sio bana? Kwa hiyo ni rahisi sana wewe mtu kujua, I'm sorry, Kiingereza. Kwa sababu gani ni rahisi? Kwa sababu ukiwa Afrika mara nyingi, yani muda wote huu lazima uongee Kiswahili, au sio bana? So inakuwa sio rahisi wewe sana kujua kufanyeje kujua lugha ya Kiingereza. Ndio maana ukiwa naishi Marekani, yani ni rahisi sana wewe kujua Kiingereza, au sio bana? Na kuhusiana na kazi, kazi ni rahisi sana wewe kupata kazi Marekani ukija Marekani kwa njia ya halali. Kwa njia ya halali. Unajua kuna watu wanakuja huku kwa njia ya kutembea. Wakifika Marekani ndio wanabadilisha kwamba tu wataishi Marekani. So wao watu kama hao inawachukua muda mrefu sana wao kupata vitambulisho ili wao wanafanya kazi Marekani. Ila nani njia nyingine ya kufanya wewe utoke Afrika na kuja Marekani na uwe upate vitambulisho sana kwa hali sana. Nafikiri hiyo video nimeposti video kama video yangu ya tatu niliyoposti niliongelea kuhusu hii mada. Kuna njia ya kutafuta demu ambaye anaishi Marekani, awe Mwafrika, awe mzungu, awe wa Black America, ambao watu weusi ambao wamezaliwa huku. Ongea nao. Unajua hapa Marekani kuna wazungu au tuseme Waafrika wenzetu, labda kuongea na wazungu inaweza ikawa nguvu sana kwako, labda Kiingereza hujui. Tafuta mtu mweusi ambaye aliyezaliwa Afrika au tuseme Mwafrika mwenzetu ambaye anaishi Marekani tayari ana uraia wa Marekani. Tafutana naye, ongea naye, bwana, mimi nataka kuja Marekani, nataka nifunge na wewe ndoa ya uongo ili nifanyeje nipate visa ya kuingia Marekani. So inakuwaje sasa? Huyu demu unamtumia hela, huyu demu unamtumia hela Marekani sasa ili akufuate huko Afrika huko. So huyu demu anakufuata Afrika, mnafunga ndoa ya uongo uongo ili cha msingi tu mpate vitambulisho. Mkipata kile kitambulisho cha ndoa kile, demu anatoka Afrika, yeye anakuachia kopi yake na yeye anakuja na kopi. Anatoka Afrika ndo anakuja sasa Marekani, au sio? Akifika Marekani sasa, ndo nawaambia sasa, anaenda kwenye, kuna sehemu za kwenda, sijui wanazihitaji hapa. Kuna sehemu za kwenda za kumleta mtu. Anaenda kule, anaenda kuambia bwana, mimi na mume wangu ambaye tushafunga ndoa na hivi sasa hivi tuna miaka 4 bado yupo tu Afrika, nataka huyo mume wangu aje Marekani ndio naishi naye.
So hao ndio wanauliza, wewe mume wako mmefunga ndoa au tu bado ni mchumba wako? So yeye demu anamwambia bwana, mimi tumefunga naye ndoa. Ndoa anamuomba vitambulisho, vile vitambulisho vya ndoa vile. Afu demu anawapa wale vitambulisho. Ndio sasa wanakuwa sasa wanachunguza. Wakiona wamekubaliana na application hiyo, ndio sasa inakuwa ni rahisi sana wewe demu sasa ndio anatoka Marekani, ndio anakufuata Afrika, ndio mnakuja kwa pamoja. Au anaweza akafanyaje? Anaweza akakutumia nauli alafu unakuja. Lakini huyo demu ni lazima mlipe. Huyo demu sio kwamba utakuwa unajuana naye, sio mtoto wa ndugu yako, amjuani wala nini, au sio bana? Lazima umlipe. Labda inaweza kawa kama 10,000 za dola, unakamlipa hiyo hela, au sio bana? So hiyo hapo ndio njia rahisi sana mtu kuja Marekani, unakapata vitambulisho, ukapata kazi, au sio bana? So mimi zidi kuambia endeleeni kusubscribe kwenye YouTube yangu ili niwe na post video kila weekend wanangu, au sio bana? Bado nashukuru sana kwa wanangu ambao wanaozidi kuangalia video zangu. Mimi nawashukuru sana, au sio bana? So ndio hivyo kwa wanangu ambao wanapenda kucheza mpira, ukija Marekani njoo kwangu hapa wanangu, tucheze mpira kama kawaida. Mimi napenda sana kucheza mpira, lakini sasa hivi kuna baridi nyingi sana mji hapa. Hadi hapa ndio maana unaona ndani navaa baridi, navaa jacket kama hii kwa sababu baridi kama inaingia hapa ndani. So ndio kama hivyo, hapo ndio ilikuwa habari ya leo. So kama wewe hujanielewa kwa Kiswahili changu, endelea tu kuangalia video zangu, lazima utanielewa na utapenda video kama hizi. So mimi tu niwaambie, drop comment hapo, subscribe, share kwa rafiki yako na ulike. Pamoja sana wanangu, au sio?